Share na kujifunza pamoja nao jioni ya leo, ili neno hili likaweze kututia nguvu, haswa sana ni kwa sababu ya kusimama na pamoja na kukaa katika maombi. Ni vyema ama ni vizuri ya kwamba tukaweze kung'ang'ana, ni kwa sababu ya kumtafuta huyu Mungu. Maana yake ni kwamba bila kumtafuta huyu Mungu kwa bidii utapata ya kwamba tunapitia katika changamoto, tunapitia katika hali ngumu. Jioni ya leo bila kupoteza wakati, wacha niombe na tukaweze kujifunza neno ambalo litakuwa la baraka juu ya maisha yetu. Acha tuamini na tuombe kwa ajili ya hili neno. Bwana wa mabwana, mtakatifu wa takatifu, ni jioni ya leo Bwana tunasema ni asante. Nimesongea mbele zako Baba, babangu, chini ya miguu zako. Ni wakati huu, ni jioni hii Baba mtakatifu, nimesimama mbele zako na neno lako takatifu Bwana. Naomba ewe Bwana, lolote niendalo kulinena kwa ajili ya kanisa lako Jehova lisitoke kwangu. Acha ewe Bwana wa mabwana likatoke kwako, ukanene na watoto wako Bwana, nena na nafsi zao Bwana, wafundishe Jehova Mesia kupitia neno lako, kupitia ufunuo huu ambao Baba umenibariki nao jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini, amen. Asante. Jioni ya leo wacha tukaweze kuchukua nafasi aliye na Biblia. Kama uko na Biblia yako pale nyumbani, kama uko na Biblia yako mahali ambapo unafanyia kazi, ni vizuri ya kwamba fungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza. Ningependa tuweze kusoma pamoja nawe. Nitasoma katika hii Biblia yangu. Biblia yangu ni ya Kiswahili. Nitasoma katika hii Biblia Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza nitasoma. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Unapoangalia katika haya maandiko mteule wa Mungu, ni maandiko ambayo yaliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Luka, na hii ni sauti ambayo ilinenwa na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye aliyetufia msalabani ni kwa sababu yangu mimi pamoja nawe, ili tukaweze kukombolewa. Jioni ya leo maandiko inatuambia kwamba Yesu wakati alipokuwa anatembea pamoja na wanafunzi wake, akawapatia neno hili, akawahimiza ya kwamba inawapasa na inapendeza ya kwamba wanapokaa maisha ambao wanakaa kila wakati wakae katika maombi, wala wasikate tamaa. Mahali ulipo, najua ya kwamba wakati mwingine tunapopitia katika changamoto tunaanza kukata tamaa. Tunapopitia katika hali ngumu, tunapopitia katika matatizo hapa na pale, tunakata tamaa. Na Yesu naye alikuja akagundua siri hii ya kwamba watu wake wanaweza fika wakati wakaweze kushikwa na hali ya kukata tamaa. Ndipasa Yesu akawa anawaambia neno hili ya kwamba inawapasa, ya kwamba inapendeza, ya kwamba kila wakati wakaweze kumwomba Mungu wala wasikate tamaa. Yesu alipeana huu mfano ni kwa sababu ya kwamba wanafunzi wake wakati Yesu atakapokuwa hayupo pamoja na wao tena, waendelee haswa sana kwa sababu ya kukaa katika maombi. Nami jioni ya leo nahitaji ya kwamba nikaweze kunena pamoja nawe, nikutie nguvu jioni ya leo ya kwamba ni vizuri ama inapendeza ya kwamba tusikate tamaa, bali tukaweze kukaa katika maombi. Tusikate tamaa hata kama mambo imekuwa magumu. Tusikate tamaa hata kama tumefika mwisho. Tusikate tamaa, bali tumtumainie Bwana, tumuite Bwana katika maisha yetu, na hakika ni kwa sababu Mungu naye atasimama kwa ajili ya kutuokoa, hata tuacha tuteseke kiwango kikubwa, hata tuacha tuangamie. Wacha nikutie nguvu jioni ya leo ya kwamba simama katika maombi. Na saizi unapoangalia katika dunia nzima tuko na magonjwa ambayo imesimama, ambayo imejiinua, magonjwa ya coronavirus. Hayo ni magonjwa ambayo inahitaji mimi pamoja na wewe kupitia katika haya maandiko, maana Biblia imesema ya kwamba tusikate tamaa, tusimame katika maombi, tuombe Mungu akaweze kusimama. Haswa sana ni kwa sababu ya kutusaidia, kwa ajili ya kutupigania katika hili janga la hili magonjwa ambayo imejiinua. Na hakika kama hatutakata tamaa, tusimame katika maombi, tunaenda kushinda. Kama hatutakata tamaa, lazima Bwana anaenda kutushika mkono. Kama hatutakata tamaa, wacha nikujulishe jioni ya leo ya kwamba kuna ushindi katika maisha yako.
Kuna ushindi ambao Bwana anaenda kuachilia katika maisha yako, na ni ushindi ambao unaenda kuwa wa baraka katika maisha yako. Jioni ya leo chukua imani ya kwamba ukaweze kujua ya kwamba yote ambayo unahitaji ya kwamba Bwana akutendee, anaenda kutendea, na zaidi ya yote ni kwamba tuombe ili Bwana naye akaweze kutuwezesha, ili Bwana naye akaweze kutupa ushindi, akaweze kutusimamisha tena, na hakika tutashinda na tunaenda kuona baraka kubwa katikati ya maisha yetu jioni ya leo. Kwa hivyo mahali ulipo pale nyumbani, mahali ulipo pale kazini, mahali ulipo pale safarini, labda uko ndani ya gari, labda uko mahali popote pale ulipo, ni jioni ya leo nahitaji tukaweze kuomba pamoja nawe na kupitia neno hili, na pia tunapolisoma pia najua Bwana anaenda kubariki na hakika unaenda kuinuliwa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wacha tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Jehova, uliumba mbingu na nchi. Jioni ya leo Baba, ninakutukuza jina lako, nasema ni asante. Jioni ya leo Baba, ninakuhimidi ewe Bwana mabwana, nikisema hakuna mwingine. Umetupenda, umetulinda, umetuinua Baba, Bwana mabwana. Baba, umetubariki, na jioni ya leo kwa sababu ya nguvu zako tusema ni asante. Tunasema ni asante Baba, ni kwa sababu tunajua ya kwamba imekugharimu kiwango kikubwa uwezo mkono wako Baba. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ewe Bwana wa mabwana, ni kwa ajili ya watoto wako Jehova. Kila mmoja mahali alipo Bwana wa mabwana anahitaji ya kwamba Baba ukaweze kumtembelea na kumuinua na kumbariki. Nami ninakutuma Baba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Baba tembelea watoto wako kila mmoja mahali alipo kulingana na hitaji lake, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, angalia tuko na wengi wako mahospitalini, ni kwa sababu ya aina mbalimbali ya magonjwa ambayo inawatatiza Jehova. Baba, angalia Baba, tuko na wale wanafinyiliwa na magonjwa ya coronavirus ambayo inaongozwa na ibilisi shetani. Baba yangu Yesu jemedari wa vita, ninakuita na kualika kwa wema wa jina lako Baba, shuka, ni kwa sababu wewe ni Mungu daktari ambaye umeinuliwa juu ya madaktari wote Jehova. Achilia uponaji Baba kwa sababu ya maisha ya kila mmoja aliye hospitalini Jehova. Wengi Baba wako safarini Baba, waneemeshe, wainue na waongoze. Wengi Baba wako na matatizo aina mbalimbali, hawana msaada mahali popote watapata msaada, bali Baba wanategemea msaada kutoka kwako. Simama pamoja na watoto wako, inua kanisa lako, inua watu wako Bwana, inua wateule wako Bwana, wakabarikiwe, wakafunguliwe, wakakombolewa na kuinuliwa, ni kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Damu ya mwana wako wa kipekee ikasimame kwa sababu ya kukomboa na kuinua kanisa lako, maana wewe ni Bwana. Tawala Yesu, onekana Yesu, jidhihirishe Yesu leo na hata milele, maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaneemeshe sana. Barikiweni sana.